Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ama ba'd, tunaendelea na Surat Taha na tulisimama katika aya 115. Leo tunaendelea na aya 116. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Wa qulna ya adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Naam, aya hii wa idh qulna, nakumbuka pale tuliposema. Walqailu huwa Allah, msemaji hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nakumbuka pale wa idh, pale wakati nini, qulna, tuliposema. Nakumbuka pale tuliposema qulna lilmalaikati, kuwaambia malaika. Tunaweza kuondoa kusema kumbuka pale tulipoambia malaika moja kwa moja kwa ufupi, Wa idh qulna, la tuliposema, lakini ukitia li, qulna li fulan, kumwambia fulani. Kwa hivyo nakumbuka pale tulipoambia malaika usjudu, kama na sita unasema uwe usjudu. Kama umesema malaika, ukisimama huwezi kusema sujudu, lazima uihariki ile hamza tuwasl, uitie haraka, na haraka yake huwa kwa mujibu wa herufi ya tatu. Kuna hamza, sin na jim. Jim ina dhamma, kwa hivyo juu mwanzo itaanza dhamma. Uth, o, ush, inakuwa usju, usjudu, kama kule katika sura hii Taha tunasema nini mwanzo kule alipoomba ndugu yake awe Haruna pamoja naye, ushdud bihi azri. Ama ikiwa herufi ya tatu fatha au kasra, unaanza kwa i. Taib, alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qulna lilmalaikati, kuambia malaika, lilmalaikati isjudu li Adam, msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudu malaika wote, illa isipokuwa, illa Iblisa aba, ila Iblisa alikataa. Na Mwenyezi Mungu alipomwambia malaika, na malaika wote wakatii amri, kwa sababu malaika kwa desturi la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamasi Mwenyezi Mungu kwa amri yote anayowapa, na wanafanya kama wanavyoamrishwa. Na hum shidadun ghilad, wanakuwa wakali, wagumu, wakali, madhubuti kabisa, hawataki mchezo, wanatekeleza kila wanachoambiwa, hamna kuregeza kamba abadan katika utendaji. Na hichi kinyume, ikiwa kuna ila isipokuwa ila Iblisa, na hii dalili ya kuonesha kwa mtazamo wa juu juu unasema kwamba ila Iblisa, Iblisa katika malaika, hasha ila an yakuna nini malaika Iblis. Kwa hivyo akasema hii ila istithna, istithna munqati, yani nini? Sio katika aina moja, isipokuwa hii ila bimaana lakinna, lakini ila Iblisa, lakini Iblis amekataa. Ila Iblisa aba. Na unaposema neno aba, laisa an kurh, Sio kwamba umekirihisha Kumwambia nini ardhi wal jibal nini wabebe nini wabebe jukumu la kuiendesha ardhi. Faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamala al-insan, wamekataa, walikuwa na haki ya kukataa. Bimaana ukisema aba imtana wa huwa qadir, imtina wa huwa ala qudrati an yafalu dhalik, kukataa jambo na ilhali anaweza kufanya, ndio maana yake aba. Lakini ndio kusema kwamba ardhi na jibali na nini yote samawati mbingu zote zimekataa kubeba nini amana. Inna ardha amanat ala samawati wa ardhi aljibal faabaina aba, vyote hivi muannas, jamu muannas kwa faabaina, faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, wakaogopa abadan abadan, hatutaki sisi. Yani walikuwa nao huru wa kuchagua, nifanye nisifanye, nikubali nikatae. Na kadhalika Iblis alikuwa nao uhuru wa kuchagua, ndio kuja neno fa aba, ndio alipokataa. Kwa hivyo tunaposema hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kauli hii wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, imehusu nini kuwepo Iblis hapa? Bila shaka alikuwa akichanganyika na wao katika maeneo ambayo malaika wapo. Lakini je, hali yeye alikuwa malaika? La, dalili unaipata nini katika Surat Kahf tunaposoma wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana min aljinn fafasaqa an amri rabbih, isipokuwa Iblisi naye anakuelezea sasa, ili usije ukamtia katika malaika. Malaika wanatii hai hatii illa fafasaqa an amri rabbih, akwenda kinyume kabisa, akakataa akapinga amri ya Mola wake. Kwa hivyo sio min almalaika. Kadhalika akasema nini, nimsujudie binadamu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba kwa nar na alhali malaika khuliqu min nur. Na hiyo tofauti nyingine, ukiwacha tofauti ya kwamba kuasi na kukataa. Aba sio hivyo tu, wastakbar. Kwa hivyo tunaposoma katika Surat Hijr na Surat Sad, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Hii amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hii katika Hijr. Na pale majini tuliwaambia wa idh qala rabbuka lilmalaika, na pale Mola alipoambia malaika inni khaliqun basharan min salsal, aliwaambia hakika mimi nitamuumba mwanadamu kwa udongo. Salsal inasema udongo, udongo unaotoa sauti Min hamai masnun, unaotokana na matope, masnun yaliyotiwa sura. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, basi nitakapomkamilisha na kumtengeneza vizuri, alafu nikampulizia ruhu yangu, min ruhi, faqa'u lahu sajidin, basi mumsujudie. Basi malaika wote walimsujudia isipokuwa Iblis. Yeye alikataa kuwa pamoja na wale waliosujudu. Naam, katika Surati Al-Hijr aya hizi zipo. Ndio pale katika Surati Al-Hijr tunaposoma nini? Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin. Aba.
Na ndio kwa maana akatoa hoja yake ikasema nini katika Hijri, ukaendelea qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin. Allah anamuuliza kwa nini, malak, una nini wewe hata hutaki kuwa miongoni mwa wenye kusujudu? Alla takuna ma'a sajidin. Qala lam akun liasjuda, tazama kibri hiyo. Qala lam akun, sio mimi wa kumsujudia, libasharin, bashar sio jini kama mie libashar, baadaye khalaqtahu, umemuumba. Sikamuumba yeye ndo mwenye amri na yeye ndo alikupa amri msujudie, min salsali min hamim masnun. Hapo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtolea ukali, qala fakhruj minha fa innaka rajim, annaka rajim mubad an rahmatillah, umebaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu. Wa inna alayka la'nata ila yaumiddin, na laana yangu itakufikia mpaka siku ya malipo. Hii katika sura Al-Hijr. Lakini kadhalika katika sura Sad, idh qala rabbuka, aliposema Mola wako, lilmalaikati, kuambia malaika, inni khaliqun basharan min tin, namuumba binadamu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, basi nitapomtengeneza na kumkamilisha na nikampulizia katika roho yangu, faqa'u lahu sajidin, basi jiporomesheni mumsujudie. Fasajada almalaikatu kulluhum, wakasujudu malaika wote ajma'un, ila iblisa istakbar wa kana min alkafirin. Hapa katika Sad ila iblisa istakbar, hajataja aba, wa kana min sajidin. Hapa katika Taha ila iblisa aba. Katika sura, katika Al-Baqara fasajadu ila iblisa aba wastakbar, pamoja zimetaja mara aba peke yake, haina Sad istakbara. Al-Baqara aba wastakbar, kukataa na hali anaweza kusujudu, lakini ile kibri yake imemfanya nini kurudi nyuma. Hayote kuonesha al-isyan, kuasi kwake. Hii kauli ya kusujudu malaika na viumbe waliokuwa huko juu fil malai al-ala, kuambiwa msujudie binadamu, hii ni sujudi ya tahia ya maamkizi, sio ya ibada, ambayo ilikuwa katika karne za mwanzo, katika umma zilizopita walikuwa na wanaruhusiwa jambo hilo, lakini kwa umma Muhammadia, umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo limekatazwa kabisa. Tazama katika surati Yusuf tunaposoma katika aya ya 100 surati Yusuf, wakati Yusuf alimwambia babake na mamake, alipomuinua warafaa abawaihi ala alarshi, akainua kwenye kiti cha enzi kile cha utukufu cha cheo chake Yusuf, Warafaa abawaihi. Wakati mwingine Qurani hutumia nini? Walidaihi. Inapokuja masala dua na huruma na rehma na nini na utiifu, unaambiwa nini wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bilwalidaini ihsana. Alwalidaini, kuna kitu wilada ya kuzaa, heshima anapokuwa mama na kila unapoona ambayo ya masala ya heshima na huruma na nini baina baba na mama, wazee wawili, hutumika walidaini. Na kile inapoonyesha kwamba utukufu kama hii arshi na kukaa juu na nini, heshima ya kazi ya wanaume zaidi, inakuja nini hapa? Abawaihi wali abawi min kulli katika abawi min kulli nini sudus, ndio likuli wahidi minhuma as-sudus katika sura Nisa, na wazee wawili. Al-ab katangulizwa masala haya, anajua walirijali alaihinna daraja, sio? Kwa hivyo utaona abawain nakuja katika mambo maalum, walidain nakuja mambo Quran, subhanallah, yani utukufu wa Quran inaonyesha. Kwa hivyo hapa warafaa abawaihi, akainua babake na mamake ala alarshi kwa heshima yao, sio karibuni mama baba na mama.
Wakharru lahu sujada, lakini wao waliporomoka wakasujudu tahia, tahia ile ya maamkizi, kuamkia sujada. Kwa hivyo katika kaumu za mwanzo ilikuwepo hichi kitu kwamba nini, kusujudia kwa nini, na maarufu ilikuwa, lakini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza kwa hadithi ya Muadhi aliporudi kutoka Sham, alikuja moja kwa moja akamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajada linabii sallallahu alaihi wasallam, qala mah, iko neno mah, wanasema Arabu, au ma hadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataza Muadh ibn Jabal, akaambia ma hadha ya Muadh? Qala ataitu Sham fawafaqtuhum yasjuduna liasqafihim wa batariqatihim, maaskofu na batarika, vio vikubwa vikubwa vya Wakristo hao. Tumeona nimetoka Sham mimi naona watu wote wanaangukia wanasujudia, mapasta wao manini makisis mapristi wao na nini. Kwa hivyo na mimi naona heshima hii nije nikufanyia. Kwa hivyo fawadidtu fi nafsi an naf'alu dhalik, nikapenda mimi nifanye, nafsi yangu imenipa nikupe heshima wewe unastahili zaidi kuliko wale. Kwa hivyo Muadh alikuwa na hamu naye ampe utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama, mtu asijua kitu na anaona kwamba hii ndio sahihi na ndio mwenye kustahiki heshima hii, kajitupa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala taf'alu, usifanye. Hata akamwambia fa inni law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairi, na ingelikuwa mimi natoa amri mtu amsujudie mwingine li ghairi llah, yani kwamba amwabudu ghairi llah, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha hatta tuaddi haqqa zawjiha, na hapo kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hatutekeleza mwanamke haki ya Mwenyezi Mungu mpaka atekeleze haki ya mumewe. Hivi ndivyo alivyosema Mtume katika hadithi hii maarufu yani. Kwa hivyo ilikuwa kusujudu ilikuwa ni amri kwa Mwenyezi Mungu kwa viumbe hivi malaika na Iblis, kana min aljinni taban, lakini wakakataa kwa kibri yake na jeuri yake. Fasajadu illa Iblis aba faqulna ya Adam. Sasa hapa ananasihiwa Adam na Mwenyezi Mungu, faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjik, hakika huyu ni adui kwako wewe na kwa mkeo. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakutoeni nyote wawili kutokana na janna na bustani hizi. Fatashqa, kutoka kwenye janna hii, bimaana kwamba nini? Kuna mashaka. Fatashqa, mashaka, neno hilo Kiswahili yani kutapata tabu. Akazielezea tabu zenyewe. Haya, ukitizama hii aya imesema nini? Inna hadha aduwwun laka wa lizawjika. Zauj hutumika kwa pande zote mbili, ikiwa ni mume, ikiwa ni mke. Unajua sisi lugha yetu ya kisasa tunatumia sana zauja kwa te, zaujatu ni mwanamke, zauji wa zauja. Matumizi yake yalikuwa madogo sana, sio kwamba hakuna. Hata anasema katika kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu wawili al-Ansar walipomwona Mtume na Safia anakwenda naye, sija sema kazi akaambia subiri mahlan, innaha Safia bint Huyay, innaha zawjati. Kwa te kaitumia hapa katika iko riwaya.
Kwamba nini kwa nini ya Rasulullah tukutuhumu sisi kwamba jambo la shetani yajri majra damu katika kwa binadamu, anakwenda katika mwendo wa damu jinsi alivyokuwa, mara moja ikaja zinaweza kaja fikra mbaya mbaya. Kwa hiyo nimesimama kukwambieni huyu mke wangu zauja imetumika, lakini hasa ukitizama zauji kila pahala, ukienda katika aya mbalimbali, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, wa zawjuka ana mkeo au sio? Hamna te zaujatuka. Pia unaposoma in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, ukitaka kubadilisha mke badala ya mke, au nyingine ma yufarriquna bihi baina almar'i, mwanamume wa zawji, na partner wake mkewe. Na aya ziko nyingi sana kuelezea kwamba zauji na jamii yake azwaji. Kwa hivyo zauji hilo la mwanzo. La pili katika aya hii wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba faqulna ya adam, tukamwambia Adam. Fa dalili pia kwa ilivyo kwamba fe na kujapo hapo, unaona Iblisi anakataa na huyu ndo kwanza anaumbwa. Hal ahadi inapotoka baina Mwenyezi Mungu na kiumbe chake, ahidna, inakuwa lazima anakuwa na akili yake, au unaweza kumwambia hata mapema. Kuja mara nyingi min dhuhurihim, yani tukawaambia kushuhudisha lastu birabbikum, kama aya ilivyo nyingine kwamba Mwenyezi Mungu anapompa ahadi anakuja anapokuwa kibali yule anafahamishwa ile ahadi. Mwenyezi Mungu anakuwa katika jumla ya ilmu anompa mtu yule kwamba ajue nini wajibu wake, kama alivyokuwa ajue kwamba hapa huyu nini wajibu wako, kwamba mjue huyu ni adui kwako. Faqulna ya Adam, yani kukataa pale ni dalili ya kuonesha kwamba huyu ni adui kwako, ndio kwa maana kakataa. Faqulna ya Adam, faqulna ya Adam inna hadha aduwwun laka, sio wewe tu, walizaujika, sio hivyo tu, wala yukhrijannakuma, wala sije kukutoeni min aljanna, kutokana na bustani hii mnaishi. Bustani ya starehe tupu ilikuwa ndani, lakini mkitoka fatashka, mtapata tabu na mashaka na shida na nini, na kama zilizokuwepo ulimwenguni sasa. Kwa hivyo ilipokuja kule katika surati Yasin, alam ahad ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim, sijakufahamisheni na kukuambieni na kukuahidini, kukuambieni na kukunasihini, ya bani adam alla ta'budu shaitan, msikae mkamwabudu shaitani, bimaana kwa kutekeleza kile ninachokuambieni na kuamrisheni. Innahu lakum aduwwun mubin fa anibuduni, niabuduni mimi, fuata njia yangu, hadha sirat mustaqim. Na aya kadha wa kadha za kueleza adui wake. Na suala linakuja hapa, hal Adam amewatoa kizazi chake katika pepo? Maanake utasikia sana watu, kwa si Adam sio tusingelitoka kwenye shida hizi, tungelikuwa peponi hapa tunaishi. Si wanasema watu hawasemi eh? Na Mwenyezi Mungu alipomwambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, maanake sikishamua mimi nitajalia katika ardhi awepo wa kuiendesha na kuiongoza nje. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hii dalili katika sura Taha mwanzo mwanzo wa Al-Baqara tunaposoma hii kauli na malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, wanaambia kuelezea kwamba mimi nataka kumleta khalifa katika ardhi. Wakasema malaika, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha, watafanya ufisadi na uharibifu, wayusfiku dimaa, na kumwaga damu. Haitoshi sisi, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak, tunakutukuza, tunakusabihi, tunakutakasa, yote haitoshi. Lakini Mwenyezi Mungu qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua ninachokifanya. Ina maana kaijalia ardhi hii kwa kuiumba ili iwe pahala pa kuishi binadamu.
Na kupita kote katika janna ilikuwa ni step za kumfundisha binadamu kwamba hayo mtakuja kuyakuta kama mliofanya hapa ndio itakayotokezea huku. Kwa hivyo chukueni hadhari tokea hapa kabla sijamtoa kumpeleka pale nilipomuumbia kwa ajili ya pahala hapa. Mwenyezi Mungu anajua kwamba taasi atafanya jambo hili na lakini alafu baadaye atamwelekeza ili nini. Hilo lilikuwa kosa la mwanzo, asijua kitu, akafahamishwa, akasamehewa, sema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli. La, sio Rabbana dhalamna anfusana katika Al-Araf. Akamfundisha dua ya kusema Mwenyezi Mungu akamwelekeza, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, akafundishwa kutoka kwa Mola wake mlezi maneno, fataba alayhi, akamsamehe. Kwa nini? Innahu huwa tawwabu rahim. Maneno yenyewe yapi? Kaleta huku katika Al-Araf, rabbana dhalamna anfusana, e Mola, Mola wetu mlezi, tumedhulumu nafsi yetu, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin, kama hujatughufiria na kuturehemu basi tutakuwa katika miongoni waliopata hasara tukaingia motoni. Kwa hivyo Adam hajatoa vizazi vyake katika pepo, lakini ilikuwa ni mirhala stage, lazima Adam na mkewe apite, lazima ajulishwe na angekuwa hajajulishwa mpaka leo shetani angelifanya watu wala hajui, lakini ilikuwa wajue watu kwamba mnapokwenda katika maisha hayo na shida mtakayopata, lakini ulimwengu huko unaokwenda sasa nyinyi baada ya kwamba kishaambiwa mtapata tabu, na tabu yenyewe akaelezea katika aya hizi, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadhma'u fiha wala tadhha. Mambo manne yametajwa hapa. Anasema nini hapa? Innaka, hakika wewe, inna laka alla tajua fiha, hakika humo wewe katika hiyo pepo hutakuwa na njaa, wala ta'ra, wala hutakuwa uchi. Wa annaka, na kwamba wewe, la tadhma'u, hutapata kiu, wala tadha, wala hutapata joto. Mambo mangapi mane yametajwa eh? Huko ndani chakula kimejaa, fakulu minha raghadan haithu shi'tuma, bas wala taqraba hadhihi shajara eh? Mtakula mnavyotaka, halafu nini, mtavalishwa nguo, mtakuwa na nguo zenu, wala taara, mtakaa uchi eh? Na halafu pia wala tadhmau, maji tele, hamtakuwa na kiu, wala tadha, wala mtapata joto. Na haya mambo haya ambayo kama kwamba naambiwa mambo mane haya muhimu mtakuja kuyakuta duniani. Kuna njaa, kuna watu wanashinda hata kupata nguo za kuvaa, maguo yaliyochanika chanika, kiu, maji yanakuwa na ukame na au sio, wakati mwingine maji yatumiwa ovyo bila mpango. Kwa hivyo watu wanakuwa wanapata shida ya maji na nini tena, na joto la kupata, huna pahala pa kujikinga na joto, maskani. Na hizi kama wengine walivyoona kwamba haya mambo haya ni wajibu wa mwanamume kwa mke, lazima amtekelezee mambo haya mane: kumpa chakula, kumpa kivazi, kinywaji na nini na maskan, pahala pa kukaa. Hii dalili kwamba binadamu atapambana na mashaka haya, tashqa, na mashaka haya lazima ni wajibu wa mwanamume kumtekelezea mkewe. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.